We, my people, after the ups and down, the corners za hapa na pale, kukimbizana, kupigana, kufyekana, lakini tunashukuru Mungu maana the mission imeenda somehow, wacha hata niseme somehow successful, the mission imeenda successful. That is good. Unajua sometimes unaweza ukasikia tunasema the mission imeenda somehow successful kwa sababu watu wengi we expected it bravo, na venye hatukuona ndio maanake tunasema hii mission bado haijaisha. But all in all, kile chenye kimefanyika ni kitu kikubwa sana. Na by the way, kama watu wako ambao wana deserve kutuswa sasa hivi, wenye angalau tungekuwa proud about na tuseme kweli, pewa zawadi. Hey, this Fred, Mr. Ndoro, Senior Dave, you deserve a gift. Absolutely. So, 1, 2, 3, 10, Charles alikula mbio, alichana mbuga mbio sana, akapotea. Na mambo mengine yenye yamefanyika hapa na pale, it's a lot. Lakini hayo sio yenye nimekuja kuzungumza hapa. Sasa nimekuja on a few minutes tuweze kuangalia jambo lingine hapa ambalo ni swala nyeti. Manake kadri tunavyosongea siku baada ya nyingine, tunapotoka mahali pamoja tukielekea pengine, kuna mambo kadhaa ambayo tunaanza kuyarealize na kuna mambo mengi ambayo tunaanza kuyaona. Sasa hivi Senior Dave mwenyewe wamesafiri vizuri, we thank God. Wamefika Nairobi, wamearrive safely. That is a, yani hiyo peke yake inaweza ikatupatia a very big reason to thank God. Tumwambie thank you God, asante sana kwa yale ambayo umeweza kutenda. That one is also a reason ya kushukuru Mungu. So far so good, we thank God. Na pia kabla hata sijanena kile ambacho kimenilete hapa, na kushukuru wewe ambaye uliangalia hizi video, ambayo ulitoa fedha zako zikaweza kusaidia in this mission. Mungu abariki kila mmoja mwenye alihusika in one way or the other. Manake bila nyinyi, I don't think kama hii mission ingekuwa successful the way imekuwa. Nyinyi ni watu wa maana, na pia wale waumbea pia ni watu wa maana. Mungu atubariki pia sisi sana sana sana. So kile kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hapa kidogo, nimeona Senior Dave mwenyewe amepost akasema, sasa should we take a leave for at least a week tupumzike? Nimeona Senior Dave mwenyewe ameuliza hivyo, but kwa akili za wengi, hata mimi singeweza kuona kama it's okay Senior Dave, hata kama zimekuwa ups and down, wameng'ang'ana yao yote, singewaambia Senior Dave take a leave upumzike. Hilo singesema because kuna mambo kadhaa ambayo mafans wanangojea yawe tackled ambayo hayajafanyika. Kitu ya kwanza, kuna maid, the house manager bado hajapatikana na bado hatujui yako wapi na bado hatujui anaendelea katika hali gani. Hiyo nayo ndio inauma watu zaidi. Yule gaidi Charles aliweza kudhulumu yule maid, yani alimdhulumu live, alimdhulumu. From there hatujajua kulienda vipi, maid yuko wapi, na maid bado hajapata haki yake. So we cannot say Senior Dave, relax, upumzike, kwa sababu ushapata babako, mshapata DCI Officer Jared. No, it will not be good. Saidia kwanza tu, let's try again, tuone kama yule maid atapata haki yake, maana yeye amedhulumiwa live.
Amepitia mambo yenye hadi angeweza kupitia live. Wazazi wake mahali wako, I'm very sure wako katika hali mbaya, hali ya kuhuzunika kila wakati wanapokumbuka mpendwa wao ambaye hayuko pamoja na wao at the moment. That one only will not give you peace to continue with your normal life, Mr. Senior Dave. Another thing, Riaga alijitolea kabisa kuja kuwasaidia. Riaga alikuwa ready with anything ili aweze kusaidia Senior Dave. Sasa hivi Riaga ako katika shida. Pia ukiangalia vizuri, naweza nikasema Riaga hako anahitaji a support ya Senior Dave. So Senior Dave, despite kuchoka, despite resources, manake ninajua hiyo safari usidhani ni hivi hivi, imegharimu, imetumia a lot of money. So Senior Dave, you need to look for another way. Itafanyika vipi mpaka Riaga pia aweze kupata support? Manake timu Senior Dave, it's a big family ambayo inafaa kusaidiana each and every time. Mmoja wetu atakapokuwa na shida, we need to look for the ways tuweze kumboost. So we cannot relax tukae na Riaga bado yuko na shida mahali yuko. We cannot, Senior Dave. Again, ukiangalia kuna mambo kadhaa kama haya ambayo nimetaja already, these are only two, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakatufanya we cannot advise you, Senior Dave, tukwambie go on relax. Najua wengine watatokea hapo waseme hey, najua tu Amanya ungemwambia akae arelax kwa sababu ungekosa umbea. That is no problem. Pia ukikaa, mimi kama Amanya nitapata wapi umbea? But again, ningependa hawa fans wajue na waelewe, hata kama Senior Dave acha post, timu umbea hatuwezi kosa kitu ya kuleta. We can even bring a replay the same way we've told you since morning. Tumekuwa na kitu ya kuweka. Sisi tuko tu, we are just everywhere. Tutaleta tu. Lakini Senior Dave, we are looking forward for you. Tunakuangalia bado tuweze kupata, manake sisi hata ukisema hivyo Riaga ako anahitaji msaada. Mimi siwezi nikasimama hapa nikaanza kusema.